Asante sana. My name is Astrid Schiffgens. Mimi naitwa Astrid.
Oh yeah. Oh wow.
I contacted Shadrach from Tydo Sports Academy because I hope that we can enrich our project with ideas and sports equipment for our project.
All right. All right. All right. All right.
Yes.
You being here and seeing these young guys here practicing, what do you see in them?
I was looking forward very much to seeing that, watching them and practicing and preparing the tournament that is starting today at 1 p.m., right?
Yeah. All right. Yeah.
Yes.
Yes.
And our students, they walked here to that place to watch the students and to get to know how they are playing or having their games.
Yeah.
Yes, and I appreciate very much the work of Tydo Sports Academy and especially Shadrach, who told me how it was founded and how you work here in Bukoba.
Oh yeah. Yeah. All right. All right. All right. Yeah. Okay.
I appreciate it very much.
Oh yeah. You're welcome.
Yeah. Asante sana.
Na hapa tupo kwa ajili ya scouting ya watoto hapa.
Oh, okay. So.
Watoto wanacheza hapa, kuna wageni tumewapokea kutoka Dortmund kwa ushirikiano mkubwa wa Tydo Sports Academy pamoja na Bukoba Sports Academy. Lengo ni kuwafanya watoto wa enjoy mpira, watoto waweze kufikia ndoto zao za mpira, waweze kucheza. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya kuandaa watoto, na hii huwa tunaifanya kila mwisho wa mwezi, tunakutana Tydo Sports Academy na Bukoba Sports Center kwa ajili ya kuorganize, kuwatengeneza watoto waweze kukua vizuri kisoka.
Wow.
Yes.
Shukran.
Majina naitwa Shadrack Bernard. Ni mwanzilishi wa kituo cha Tydo Sports Academy. Leo hii kama tunavyoona tumeweza kufanya clinic ambayo ni clinic nzuri sana ambayo maybe it is first time kuweza kutokea hapa Bukoba.
Oh yeah.
Tumekuwa na wageni zaidi ya 13 kutoka nchini Ujerumani, Dortmund, kuweza kuja kushuhudia vijana wetu na kuweza kuona namna gani tunaweza tukashirikiana.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia namna gani tunaweza tukasupport vijana wetu kutoka Bukoba na kuweza kuwa push kwenda mbele, na that's why tuko hapa.
Mm-hmm. Oh yeah.
Na ukiachana na hilo, kama unavyojua football hatuwezi tukaenda sisi wenyewe.
Okay.
Sisi tuko partner wazuri na Bukoba Sports Center, inapatikana hapa hapa katika uwanja, na ambapo leo hii Bukoba Sports Center wameweza kuandaa mashindano ambayo ni ya under 18.
Mm. Mm.
Ni jambo zuri kwenye upande wa development, na sisi tuna support kwenye ukanda huo wa football development, na sisi tutashiriki na mechi yetu itakuwa ni kesho Tydo Sports Academy, tutaweza kucheza kesho, lakini leo hii ni uzinduzi.
Sawa.
Kwa hiyo wageni wetu kama walivyoongea hapa mwanzo kwamba wanafurahi kuona kitu kama hiki kuweza kufanyika kwa vijana kama sisi.
Mm.
Mimi pamoja na Vincent, Coach Vincent, tumeweza kuweza kuorganize kitu kama hiki, na leo hii tuna wageni for the first time wameweza kufika na watoto wameenjoy.
Mm. Yeah.
Yeah. Unaweza ukajionea leo hii tuna watoto almost 80.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni wapi wewe umeshaona watoto 80 wamegaza, alafu tena wana viongozi, alafu tena tumeleta watu waweze kuangalia na kutoa opportunity kwa watoto wao.
Yeah, kwa pamoja. Yeah, sure.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu tunakijenga endapo tukiweza kupewa support na government, serikali, tukiweza kupewa support na viongozi wa michezo, tukiweza tukapewa support na wizara, tunaweza tukafikia malengo na kuwainua vijana wa kanda ya Ziwa.
Mm. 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 Yeah.